Kwa majina naitwa Isaac Katabazi aka Salongo Bana, kiongozi kutoka Uganda. Nashukuru TATAMATA ambao mwenye wametupokea hapa Dar, sana sana Haruna Mwinula ndio alitupokea kutoka airport mpaka hadi saa hii, ndio ametua sote na viongozi wengine, kiongozi mkuu wa TATAMATA pia naye kwa the gesture yote tumepata Dar. Kwa issues ambayo tulikuja tafadhali kuona Dar, moja ilikuwa barabarani, it's a truth finding mission, kujua vile barabarani iko na kuona namna nani ambao ako ground mwenye anaweza akasaidia madereva. Tulikuwa tunazungumziaga sana na wakubwa wa TATAMATA na vingine vikao vya associations mpaka tukagundua ni nani yuko ground. Ndio mliona tuliona ati wacha tuanze kuwa na TATAMATA kwa ajili TATAMATA iko ground, pia na wenzi wetu wa Rwanda nao wanadili na TATAMATA, bila tu Burundi, hii ikuwe kama East Africa, na tunawashukuru sana. Vitu ambavyo viko ground isa ndio sana sana ni weighbridge harassment ya madereva kwa Axle Road, ndio tuligundua ndio ilikuwa inakimbiza sana madereva ya Uganda. Weighbridge ni mingi pande ya Tanzania kuliko Kenya. Kuna multiple police checks, hii roadblocks, checkpoints ni mingi pia kwa barabara. Kila checkpoint sote tunajua kuna Waswahili, na kila weighbridge zikizidisha yote zinaleta Waswahili. Vitu vingine ni kama escort ya magari pia. Kenya sio sana sana kama Tanzania. Kuna fines ambao mwenye ndio unakuta barabarani ya polisi, hiyo pia. Kuna uswahili ingine ambao madereva wanasemaga sana ni kama uji sana Kiswahili kama mimi, mpaka upate mtu wa kukusimamia ama kuongelea. Ndio hivyo, ni hiyo sababu sana ndio tuko na TATAMATA. Na tunaambia wao wadereva mwenye Waganda, hakuna saa unapata shida ukose kupigia viongozi. Viongozi wako tayari 24/7 kuwasaidia kuhusu za barabara. Na nawashukuru sana watu wa Tanzania, viongozi ya TATAMATA, tukaribisha, na sisi mkija kwetu tutafanya the same, labda kushinda nyinyi inshallah. Kikao chetu na TPA tuliwapa report, ambao hiyo report ndio tulifanya sisi kama pande ya Uganda, viongozi ya Uganda, ambao shida za barabara, lakini tukakuta even kuna shida za ambao mwenye tulikuwa hatujui, mwenye tulipata nyuma kama tumeingia Dar, na zote hii inakwenda kuwa ripoti moja ambao tumeomba watu wa TATAMATA wafanye that final report, though tumewapa recommendation zetu. Recommendation ya kwanza, watutafutie desk ya viongozi pale TPA. Hiyo desk ni ya kushikana madereva na TPA. Kwa hivyo kesi zozote ambao dereva alikuwa anakimbiza kwenda kwa ofisi ya TATAMATA kule ni mbali, labda unakuta kama even ona faida, lakini tukiwa na deski pale itakuwa muhimu sana kumaliza hizi zote shida za barabarani pia, yeah, za Dar. Tunaomba to adopt a corridor complaint app, ile app ambao tunaweza tukaripoti mara moja, hata kama ni incident ya corruption, kwa ajili wale walituambia watake corruption, wako 0% corruption, hawataki corruption kwa port, na wako na team ambao iko inaruhusiwa na hiyo corruption. Sasa tumewaomba watupe app Lakini wametuambia wanakwenda kutupa namba, a call free number ya kucommunicate na TPA. Na tume also waambia to expand the rest parks. Tumewaambia kwa hili dry port mwenye nafanya nini, wametujengea Kwala. Tunajua hiyo dry port hawajengei watu wengine, wanajengea sisi madereva. Lazima watupe kipande kama madereva ya tupate rest points zetu, tukue tuko na nafasi ambayo ya kupaki, ya kutengenezea magari yetu, ya kukaa vizuri, vyoo vizuri. Kwa jina sisi tuko watu, sisi ndio we are the economy movers. Economy yote ya Tanzania, ya Uganda, ya nchi yoyote yuko mgongoni ya madereva. Ndio sababu na tunaomba hiyo watutengenezee ama watupe sisi tupate watu wa kututengenezea. Na sisi tuko na nini na association zetu kama Tatamata, inaweza kupata mtu mwenye anaweza kututengenezea hizo fasi zetu inshallah.